Ebana, mambo ni moto kwelikweli mahakamani, wanaendelea kuvutana upande wa utetezi pamoja na upande wa jamhuri. Jamhuri ikaleta shahidi ambaye ni askari kutoka Tazara polisi kuthibitisha kwamba watuhumiwa hawakufikishwa hapo. Kama una kumbukumbu vizuri, watuhumiwa wote karibia wanasema walifikishwa Tazara na wameweza kuelezea ni kwa namna gani walitambua pale kwamba ni Tazara. Wameweza kuzungumzia kwamba watuhumiwa wengine waliowakuta pale walithibitisha kwamba ni Tazara, lakini pia walizungumzia kuhusiana na swala la honi za treni na mambo mengine. Sasa utetezi wameleta shahidi ambaye alishikiliwa Oysterbay polisi kwa siku 14 na yeye amekuja kwa ajili ya kuthibitisha kwamba DC Msemwa wakati huo alikuwa Oysterbay na sio uko Tazara. Mambo yanaendelea kuwa mambo, vuta ni kuvute. Moja kwa moja wakili Kiwelo anasema, Mheshimiwa Jaji, wakati shahidi anatoa ushahidi wake alizungumzia kidogo kuhusiana na dispatch hiyo kwa kutaja unique features mbalimbali kama rangi, jina lililopo juu, kwa maana classic dispatch, buku na koti mbili. Wakili Kiwelo anaendelea na shahidi alikwenda mbali kwamba ndani palikuwa na tarehe, anwani ya barua na sahihi ya mpokeaji. Kwa maoni yangu kwamba aliweza ku-authenticate. Mheshimiwa Jaji, pia naomba nizungumzie kuhusu suala la hati ya mashtaka kwamba shahidi ameleta nakala na shahidi alieleza kwamba kwa nini alileta nakala, kwa kuwa shahidi amesema kwa nini shahidi ameleta nakala. Ni submission yetu kwamba ushahidi wa shahidi unapaswa kuchukuliwa kwa uzito unaostahili. Wakili Kiwelo anaendelea na hilo pia lipo katika sheria kesi ndogo ya Goodluck Kyando dhidi ya Republic Criminal Appeal 118 ya mwaka 2003, ipo kwenye Tanzania Law Report kwenye ukurasa wa 363 na specifically 367. Mheshimiwa Jaji, kwa hili na yake ambaye yamezungumzwa na wakili mwenzangu Dickson Matata, naomba itupilie mbali mapingamizi na ikubali vielelezo vilivyoletwa mbele yako. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji. Anaendelea kwa kusema wakili wa serikali, jaji anasema jamhuri, wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Jaji, kwa ufupi sana naanza na hoja ya wakili msomi Dickson Matata. Alianza kujibu hoja ya relevance wakati anazungumzia hoja ya relevance. Ni kweli shahidi alieleza hayo, lakini hoja yetu ya msingi ni hayo aliyoyasema, alipaswa auanishe kwenye hizo nyaraka. Ingelikuwa anasema kwa siku hiyo hiyo, sisi isingewezekana kwa suala hili, sisi tunasema hakuna muunganiko. Akaenda mbali akasema kwamba nyaraka zile zimelenga katika kuthibitisha kwamba DC Msemwa hakuwa Central Police Dar es Salaam. Walitakiwa sasa kuonyesha nyaraka ambazo ndani yake ukizisoma zinaonyesha kwamba DC Msemwa alikuwa Oysterbay Polisi. Sasa kwa kuwa nyaraka hizo kwa hati ya mashtaka na proceeding zinaonyesha mashtaka ya photography. Anaendelea wakili wa serikali, wakili Peter Kibatala anaingia kusema objection, wakili anaruhusiwa kwenda ndani tena ya proceeding. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Jaji, eneo lingine mwenzetu aligusia swala la secondary evidence. Mwenzetu alielekeza mahakama kifungu cha 67 ibara ya kwanza C na akaisomea mahakama kwa ufasaha. Katika hiki kifungu wenzetu hawawezi kupata hifadhi hapa. Walitakiwa kuieleza mahakama kati ya haya matatu, nyaraka halisi aidha imepokelewa ama nyaraka halisi imeharibika ama kwa sababu ambazo hazitokani na wao wameshindwa kuleta nyaraka hiyo ndani ya wakati. Sasa kusema pekee kwamba aliyetuhudumia akituambia kwamba hii ndiyo nyaraka pekee haitoshi kwa kusema, badala yake walipaswa waonyeshe jitihada walifanya nini baada ya kuambiwa hivyo. Wakili wa serikali anaendelea kusema badala yake Wanaitupia mahakama lawama badala ya kusema walifanya nini. Kwa maoni yetu sisi sio sahihi. Vilevile Mheshimiwa Jaji, mwenzetu anaomba mahakama ipokee nyaraka hiyo kwa kutumia kifungu cha 68G. Huu sio wakati wake. Kitendo cha kutojibu maana yake wenzetu wamekubali na hawana kipingamizi nalo. Vilevile wenzetu wamezungumzia kuhusiana na suala la competence ya dispatch, wamezungumzia competence ya shahidi yenye connection na dispatch. Mheshimiwa Jaji, hapa tunaona wenzetu walichanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Wenzetu wanasema kwamba sababu shahidi ameweza kuidentify unique features basi ana knowledge. Wakili wa serikali anaendelea, Mheshimiwa Jaji, utambuzi wa nyaraka na kilichopo ndani ya nyaraka ni vitu viwili tofauti. Kutambua nyaraka peke yake haitoshi kwa maoni yetu. Kutambua nyaraka na kujua kilichopo ndani ya nyaraka ni tofauti. Wenzetu walitaka wajibu hoja yetu katika msingi huu, kitu ambacho hawajafanya. Mwisho wenzetu wameielekeza mahakama katika kesi ya Goodluck Kyando, kitu ambacho sisi tunasema principle hii haiwezi kutumika hapa kwenye kesi hii. Wanaongelea kielelezo ambacho kipo kwenye kumbukumbu za mahakama. Sisi tunasema hoja za wenzetu hazijajibu hoja zetu. Sisi tunaomba mahakama isizingatie hoja zao kwa sababu hazina nguvu. Mambo ni moto kwelikweli, wanazidi kuvutana vutana hapo. Wakili wa serikali anaendelea, Mheshimiwa Jaji, samahani, walizungumzia pia kesi ya DPP vs Mizilani kwamba kuprosesi kulikuwa kunatosha kuonyesha kwamba kulikuwa kwenye miliki yake. Sisi hatujakataa, bali tunasema hicho anachotaka kukitoa ndio cha Faiz. Kwa hiyo kesi zote mbili hazina connection na kesi hii. Kwa hiyo kesi zote mbili hazina connection na kesi hii. Maombi yetu ni vielelezo hivi visipokelewe na hoja za wenzetu kuhusu mapingamizi zisitiliwe mkazo. Mheshimiwa Jaji, ni hayo tu. Jaji anaongea, anaandika kidogo pale wakati pande zote mbili wamemaliza kuwasilisha hoja zao. Jaji anasema, nimewasikia pande zote mbili kwa hoja zote mbili, nahitaji kudigest. Nahitaji muda wa dakika 45. Kama naweza kuwaita mapema nitawaiteni. Tutarudi saa 8 na dakika 25. Jaji anatoka mahakamani. Mambo ni moto kwelikweli mahakamani, kumekucha. Kila mmoja anavutia upande wake kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Tutaendelea ukiwa hapa hapa. Usisahau kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update zote zinazo trend na kumeki headline.